Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, karibu kwenye Chomoza Updates kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, napaita Arusha, the City of Praise, na niko hapa kwa ajili ya kukusogezea tukio moja kubwa ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi huu wa pili hapa katika kanisa la PEFA Mlima wa Bwana Olmatojo hapa maeneo ya Sakina. Kuna ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ambayo inategemewa kufanyika hapa. Na so kupitia Chomoza Updates tumefika hapa ili kufahamu mambo mengi ambayo yatafanyika. So ungana mimi wakati naingia ndani hapa kwenye kanisa kuzungumza na viongozi ambao ni waandaaji wa event hii ambayo inafanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa pili kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka pale baadaye. Karibu sana, fuatana na mimi.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Lucas Mtemi, Prophet Lucas Mtemi kutoka kanisa la PEFA Mlima wa Bwana. Tunakukaribisha, tunawakaribisha kila mtu na kila mmoja tarehe 24 wa mwezi wa pili 2019 katika ibada maalum ambayo tumekuandalia. Ni ibada ya kusifu, kumwabudu na maombezi yakiambatana, yenye kichwa cha somo ambayo tumeita Mbingu Wazi, Open Heaven 2019. Ni ibada ya kipekee tukikukaribisha kila mmoja, dada, kaka, jomba, watu wote ndani ya Arusha, nje ya Arusha. Ni ibada ambayo itafanyika kanisa la PEFA Mlima wa Bwana saa 8 mpaka saa 12 jioni. Kwa wale ambao pengine labda unataka kujua kanisa letu liko wapi, kanisa letu linapatikana Sakina Olmatejo. Kama unatoka mjini, kutoka Arusha mjini, utapanda haisi za kwenda Ngaramtoni ya juu, ama kwa Idi utashuka kituo kinaitwa Kibanda Maziwa. Upande wa kusini kuna barabara vumbi mita 500 kutoka barabara lami ya Nairobi, utaulizia kanisa la PEFA utatupata. Pia kama unatoka Monduli, unatoka Kisongo, kama unatoka mjini kwa barabara hiyo pia utashuka upande ambao unaitwa kituo kinaitwa Shams, na upande ni upande wa kaskazini, utauliza watu wa Toyo ama utauliza wenyeji, kuna barabara inayopanda ambayo kwa maarufu inaitwa Mailiva barabara, utapanda nayo, ukifika ukiuliza kanisa la PEFA tunapatikana hapo. Tunawakaribisha Watanzania wote, tunawakaribisha Arusha wote, si ya kukosa, ni ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu, tukikukaribisha kila mmoja. Kama kuna gonjwa walete, kama kuna hitaji walete, kama kuna watu ambao wamefungwa katika vifungo mbalimbali, tunamwamini Mungu katika kusifu na kuabudu watafunguliwa. Ni Prophet Lucas Mtemi, kanisa la PEFA Mlima Bwana. Karibu sana. Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Simon Rweikiza, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo ni kwamba nimekuja kuitambulisha na nimekuja kuzungumza kwa habari ya tarehe 24 mwezi wa pili 2019. Siku hiyo tuna ibada maalum sana ya kusifu na kuabudu. Na siku hiyo ni kwamba tumeita jina la Open Heaven. Na siku hiyo kwa sababu tutaanza saa 8 mpaka saa 12, ibada hii itakuwa chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Lucas Mtemi na huduma yake ambayo inaitwa Prophetic Fire Ministry, ambayo siku hiyo tutakuwa tukisifu na kuabudu. Na ibada hiyo tumeita kwa jina la Open Heaven, kwa maana ya mbingu kuwa wazi kwa kila atakayehudhuria siku hiyo kupokea majibu ya maombi yake. Kwa habari ya mawasiliano ni kwamba utatutafuta kwa 0768 221 353. Na waimbaji watakao kuwepo siku hiyo, atakapo wa kwanza mimi mwenyewe Simon Rweikiza, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kutakuwepo na vikundi vya kusifu na kuabudu, kikundi cha Heavenly Voice kitakuwepo kwa ajili ya kumsifu Mungu, na kutakuwepo pia na vikundi vingine vya kwaya. Kutakuwepo na kwaya ya Ebeneza, kutakuwepo na kwaya ya Jicho, kutakuwepo na kwaya ya Kingdom of God, kutakuwepo na waimbaji binafsi Esther atakuwepo pia na Juliet Mbasha. Na wakaribisha watu wote kwa ajili ya siku hiyo, na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Chomoza, a hub of hope.